Samaki hapa watanisaidia kujua kwamba samaki wanaopatikana hapa wanaitwaje na wana bei gani, lakini vile vile bwana, hapa ni muuza samaki maarufu, sijajua anaitwa nani, lakini yeye mwenyewe atasema anaitwa nani. Samahani mamangu, shikamoo kwanza.
Marahaba, ujambo?
Mimi sijambo, sijui unaitwa nani?
Naitwa Mama Amos, kwa jina maarufu Mama Amos muuza samaki.
Mama Amos muuza samaki. Mama Amos, tunataka tujue changamoto hasa kwenye biashara ya samaki ni ipi?
Changamoto hapo upatikanaji wa samaki.
Upatikanaji wa samaki. Na kwa upande wa soko, bidhaa yako inaendaje labda?
Nashukuru Mungu inaenda. Inaenda vizuri.
Inaenda vizuri. Mama Amos, nilikuwa nataka utupe mwanga kwamba je, wateja wako unawapa namna gani au unawapa mwelekezo gani? Hebu kimfano samaki kama huyu hapa na bei gani?
Huyu samaki ni 3,000.
Samaki huyu hapa, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa 90.8, ana shilingi 3,000. Lakini sasa hapo nawaza bei ya mchele iko shilingi ngapi na samaki iko shilingi ngapi? Bado tuna wakati mgumu sana walaji na watazamaji. Kwa staili bwana tutakula mrenda sana. Unatushaurije sana?
Ndio hali ya hewa iko vile.
Kwa hiyo hamna samaki anaweza kushuka bei chini ya hapa labda pengine?
Kuna samaki wapo kama wale ya jamii ya ngege, kuna wa 500, 1000, fungu 2000. Wanapatikana wengi tu.
Mheshimiwa, nasikia kuna samaki jamii ya ngege.
Ikivuka ipo.
So, kule kwetu kabila yetu ngege ni panzi. Sasa hapa sijajua. Bwana, hapa tuko sokoni na kama kawaida pembeni yangu kuna dada mmoja bonge kweli kweli mpaka anajiuliza pengine ni samaki au ni namna gani, vipi maisha yanapata kusogea. Eti dada, samahani lakini na hii sio mwili sio bure bure. Kwa jina kwanza unaitwa nani? Mama Saidi. Sasa Mama Saidi, nilikuwa nataka kujua una muda gani kwenye biashara ya samaki? Miaka 4. Kwenye soko la Shunu una muda gani? Una miaka 4. Mama Saidi, nilikuwa nataka kujua changamoto gani inapatikana hapa kwenye eneo lako la soko ambayo pengine hii unaweza kusema ni changamoto inayosababisha mambo yasiende.
Changamoto kwa changamoto ni kwamba bidhaa zinazopatikana zina bei kidogo, lakini mteja anavyokuja anataka achukue kwa bei ndogo sana.
Okay. Changamoto kubwa kubwa, ndugu msikilizaji wa 90.8 na mtazamaji wa Mbantu TV ni kwamba changamoto kubwa ambayo inawafuata wafanyabiashara wengi ni kwamba upatikanaji wa bidhaa hizi inakuwa ni bei ghali, alafu wateja sisi kama kawaida yetu ukiambia shilingi 3,000 unapunguza kidogo, sikia bibi 2,500 sipati. Kwa hiyo kidogo wateja tupate kujua hili ipate kwenda. Bwana, bado tunaendelea kuwepo sokoni hapo, tulikuwa kwa uza samaki, au tunaendelea kusogea kwenye biashara zingine na zingine ili maisha yapate kusogea kama kawaida yetu. Bwana, hii ni 90.8 Kahama FM pale kwako Mtanzania, lakini vile vile ni Mbantu TV kutoka media. Kwa swali lako lolote ile bwana, kuna samaki siwezi kuwataja jina. Bwana, nafikiri kama ushawahi kula hapa utakula pia. Bwana, hao ni wafanya biashara kama unavyowaona. Ila niliweza kupata taarifa kidogo kwamba soko hili lina watu aina fulani wengi. Habari ya saizi dada? Nina wasiwasi na mfanyabiashara huyu kwa sababu yeye mwenyewe tu anaogopa kuhojiwa. Sasa sijui wateja wake anawakaribishaje. Hii ndio changamoto kubwa ya soko hili, ni kwamba wengi wetu nimenong'onezwa na mtu kwamba Kiswahili ana wasiwasi nacho. Karibu sana. Aya, wanasikia wanasema ni Muha. Sasa Waha sijui wataniambia wajui Kiswahili. Dada yetu swaibishe Waha. Tafadhali. Aisa, hii ni changamoto ya wafanyabiashara wa soko hili la mtaa wa Shunu. Leo tuko Shunu. Waha wanaendelea kupiga mwingi na baadhi mbele yangu kama unavyoona ni wateja wanaopata kuzunguka. Samahani dada, mimi naitwa Peter, wewe naona anajaribu kunikimbia juu hata bidhaa nakuja kuichukua. Hatari.